Ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliye wa milele, mwanzo na mwisho, yeye aliye chanzo cha hekima na maarifa yote ya ulimwengu huu, yeye aliye na elimu ya kweli na funguo za kila elimu katika kumfikia Mungu. Na kwa salamu hizo, ninatamani tuendelee na mwendelezo wetu wa masomo haya ambayo yanaendeshwa hapa Morning Star Radio. Mungu awabariki sana wasikilizaji ambao mmekuwa na usikivu wa pekee. Hii yote ni kwa sababu tu ya neema ya Mungu inayotufunika. Si ujanja wetu, bali neema ya Mungu inayookoa na neema ya Mungu inayofunika. Mungu awabariki pia kanisa la Matosa kwa kudhamini mahubiri haya. Hakika wengi mnawaongoza kwa njia salama. Bwana awabariki sana. Basi leo ikiwa ni mwendelezo wa masomo yetu, tutakwenda kujifunza somo la pekee kabisa linalosema nguvu ya utii, nguvu ya utii. Basi kabla tujaendelea, ni wakaribishe tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana, na imefika wakati tunatamani tuisikie sauti yako. Roho yako Mtakatifu anayejua kufundisha tunamhitaji sasa na hata milele, ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amina. Katika somo hili tunalipata katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 5. Hapo ndipo tutaangalia mafungu kadhaa juu ya habari ya nguvu ya utii. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Yesu Kristo katika utumishi wake hapa duniani alikuwa akihubiri na kufundisha juu ya habari njema za ufalme wa mbinguni. Mungu amekuwa mwema kufundisha ulimwengu juu ya habari ya maisha ya umilele katika kila kizazi. Katika kila kizazi Mungu amekuwa mwaminifu kuleta ujumbe wake wa upendo kwa ulimwengu unaokwenda kuangamia. Amekuwa akiwafundisha watu katika zama zote. Hata Yesu akashuka katika dunia hii kuufundisha ulimwengu juu ya ufalme wa mbinguni. Yesu hata leo anaendelea kufundisha kupitia wahubiri wake, kupitia mafundisho mbalimbali. Hata wewe unasikia kupitia redio hii, ni kwa sababu upendo wa Mungu unakufundisha juu ya habari ya kweli ya milele. Ndipo tunaambiwa, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji, Yesu akiwafundisha watu mbalimbali na kuwaongoza juu ya ufalme wa mbinguni na kuwaongoza juu ya kweli yote na kuwafundisha nini mapenzi ya Mungu yanayopaswa kufanya na mwanadamu. Yesu alikuwa akifundisha, na ndipo watu wakaanza kusikiliza habari hizi njema. Makutano mengi wakamsonga. Biblia inatuambia katika hiyo Luka 5 sura ya mstari wa kwanza ya kwamba makutano wakamsonga wakilisikiliza neno lake, wakishangaa juu ya elimu hii iliyo ya pekee sana, elimu ya mbinguni. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa akifundisha hayo, alikuwa kando kando ya ziwa Genesareti. Ziwa Genesareti, katika pwani hii ya Genesareti, lilikuwa ni eneo ambalo liko bize sana. Watu wa kila namna walikuwa hapo kutafuta maisha, wengine wakiwa ni wakazi wa maeneo hayo ya karibu, lakini wengine walisafiri kutoka miji mingine ya mbali na vijiji vingine vya mbali, wakaja kuwekeza hapo, maana ni mahali ambapo palikuwa na mchanganyiko wa watu. Kwa hiyo fedha na maisha yalikuwa yanatafutwa hapo. Na katika pwani hii ya Genesareti ilikuwa inachukua watu takriban 10,000 kwa siku. Watu hawa wakifika haya maeneo wakiwa na kila mmoja akiwa na lengo, wakiwa na malengo tofauti tofauti. Kuna ambao walikuja hapa kwa sababu walikuwa ni wavuvi na kazi yao ilikuwa ni uvuvi. Katika pwani hii ilikuwa ni sehemu sahihi ya wao kuvua samaki na kuwauza na kujipatia fedha. Lakini wengine walikuwa wanakuja kama wanunuzi, wakija kununua nao pia wakauze wajipatie fedha ya kuendesha maisha yao. Kuna wengine walikuwa wanakuja hapa, hao ni mafundi tu, wanatengeneza mitumbwi na boti zilizoharibika. Walikuja hapa eneo hili wakitafuta maisha. Wengine walikuwa katika eneo hili la Genesareti wakifanya kazi ndogo ndogo za kubeba mizigo ili kujipatia fedha na maisha.
Wengine walikuja hapa hawana kazi yoyote, kazi yao ni kufanya tu utapeli na wizi na kuwaibia watu. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilikuwa liko bize masaa 24 siku 7 zote za juma, watu wakiwa bize kila siku kutafuta maisha. Lakini ninampenda Yesu, pamoja na ubize wa eneo hili, pamoja na ubize wa wakazi wa eneo hili, lakini Yesu alikuwa mwaminifu na anashuka katika eneo hili kuwafundisha habari njema za umilele. Ngoja nikuambie rafiki yangu mpendwa, Yesu anayapenda kila aina ya makundi ya watu. Ingawa eneo hili lilikuwa linachukua vibaka, lilikuwa linachukua makahaba, lilikuwa linachukua wafanyabiashara, lilikuwa linachukua omba omba, lakini Yesu anawapenda, akawapenda watu hawa na akashuka kwao siku hii. Je, ninazungumza na mtu ambaye anatoka kwenye kundi gani? Inawezekana wewe ni kibaka, ninazungumza na wewe. Inawezekana wewe ni mwizi, wewe ni tapeli, wewe ni mdhambi, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima. Sikiliza, haijalishi ni kundi gani la jamii unalotoka, lakini ninachojua ni hivi: Yesu anakupenda. Na Yesu amekuwa mwaminifu kutoa habari njema kwenye kila kundi, hata watu ambao wako bize. Ingawa eneo hili lilikuwa ni bize, lakini Yesu anaacha shughuli zake, anakwenda kuwafuata pamoja na ubize wao. Yesu amekuwa ni mwaminifu katika vizazi vyote kuwaambia watu habari njema, hata watu ambao wako bize kiasi gani. Na ndiyo maana wakati huu kanisa limekuwa likifundisha kupitia redio, watu wanasikia habari njema. Ili watu ambao wako bize na maisha lakini wanasikiliza redio wasikie habari njema kupitia redio. Kanisa linafundisha kupitia televisheni ili watu ambao access yao ya kusikiliza habari ni kupitia televisheni tu wakasikie habari njema. Ndiyo maana kanisa linatumia mitandao, hata YouTube, mitandao na mitandao mingine ya kijamii kufikisha habari njema ili kuutangazia ulimwengu, ila kila kundi la watu walio bize kiasi gani wasikie habari njema za umilele. Rafiki yangu mpendwa, ni upendo wa Mungu ndio unakufanya usikie habari hizi, si ujanja wako wa kusikiliza redio hii. Hapana, ni Mungu leo amekuongoza ili usikilize habari hizi njema za umilele. Yesu anashuka katika makundi ya hawa watu akiwaambia habari njema za umilele. Na wakati huu unaposikiliza, Yesu ameshuka kuzungumza nawe. Biblia inaendelea na kusema, inasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Ndipo Yesu anapofika, ingawa vyombo vilikuwa vingi, lakini anaviona vyombo viwili, ambapo vyombo hivi viwili vimepaki kando ya ziwa hili Genezareti, na wavuvi wao hawapo ndani yake, wako bize wanaziosha nyavu zao. Rafiki yangu mpendwa, Yesu anakuja katika maisha yako. Amekuona wewe katika wakati huu. Angalia, watu wako wengi katika ulimwengu huu. Usidhani ya kwamba kila mmoja amepata nafasi ya kusikiliza redio wakati huu, lakini wewe umepata nafasi ya kusikiliza redio. Katika dunia hii kuna mabilioni ya watu, lakini hawajapata access ya kusikiliza mahubiri kama hivi. Yesu amekiona chombo katika maisha yako, nawe umesikia habari zake. Yesu anapoona vyombo hivi viwili, nao wafanyakazi wa vyombo hivi hawapo, walikuwa bize kuziosha nyavu zao. Sikiliza hapa. Unajua kwa nini walikuwa bize kuziosha nyavu? Kwa sababu walivua usiku kucha, na walipovua usiku kucha hawakupata kitu. Na walipokuwa wamevua usiku kucha nyavu zao, unajua wakati fulani wakahisi labda nyavu zao ndizo zenye shida. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa wanazifua, walikuwa wanazirekebisha, wanaziweka vizuri, matundu yaliyo makubwa wanayashona vizuri, wanayaweka vizuri, wako bize kutengeneza. Lakini Yesu amewaona. Sikiliza, inasema mstari wa 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Yesu akakichagua chombo cha hawa jamaa, akamwambia, sikiliza, hebu nipandishe kwenye hiki chombo nifike hata kule ng'ambo, ninatamani nizungumze na watu fulani. Yule jamaa, ingawa Yesu hamfahamu, hakufahamiana naye vizuri, lakini akatii na kufanya Yesu aingie katika chombo chake. Na alipoingia kwenye chombo chake, Yesu akaanza kufundisha makutano, anawaambia watu habari njema akiwa kwenye chombo cha huyu rafiki. Sikiliza, Yesu anatamani kuutangazia ulimwengu juu ya habari njema za umilele kupitia mtu mmoja tu anayeweza kutii. Haijalishi una uzoefu gani na Mungu, Mungu anaweza kutumia mtu yeyote kuutangazia ulimwengu juu ya habari njema. Anatamani kutumia chombo chako. Chombo chako inawezekana ni sauti yako, sauti yako nzuri. Yesu amekupatia sauti hiyo ili uitumie ukimtukuza. Amekupatia mvuto, anatamani kutumia mvuto wako huo kuwaambia wengine juu ya umilele. Amekupatia ofisi yako kwa sababu anatamani kupitia ofisi yako watu waweze kusikia habari njema. Yesu anatamani kutumia chombo chako. Ruhusu Yesu aingie ndani yako. Ruhusu Yesu atumie chombo chako, atumie mwili wako, atumie sauti yako, atumie karama yako, atumie uwezo wako aliokupatia ili watu wasikie habari njema. Kuna watu wanasema leo mimi siwezi kufanya kazi ya Mungu kwa sababu hata Mungu mwenyewe sijui, sina uzoefu naye. Kila mmoja amekuwa na visingizio vyake, lakini hawa watu hawakujua hata habari za Yesu hapo mwanzo, lakini wakaruhusu Yesu awatumie. Sikiliza na Biblia inaweza kusema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Unajua, unaporuhusu Yesu awe na wewe katika maisha yako, Yesu atakufundisha namna ya kufanya. Inawezekana kuna vitu vingi ambavyo leo unavifanya tu kwa uzoefu. Ndio maana unashindwa kufanikiwa kwa sababu unatumia mbinu zile zile ambazo ulimwengu unazitumia, mbinu zile zile ulizojifunza. Lakini